Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ikiwa uko hapa na umeanza kazi juzi juzi serikalini, kuna kiwango ambacho Mungu anaenda kukupeleka. Oho, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ninaongea na mtu mmoja hapa. Kuna kiwango Mungu anakupeleka kwa hiyo kazi. Kwa maadamu umemsikia Bwana hapa, wacha Bwana akakupeleke kwenye kiwango ambacho wengine hawakutegemea. Ninaongea na yule aliyeanza kazi muda si mrefu. Kwa wanadamu inaweza isiwezekane, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa maadamu umemsikiza yeye, inawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza katika jina la Yesu, chochote kilichokuwa kinahitajika kwako leo kinaenda kuitikia katika jina la Yesu aliye hai. Hautatumia tena nguvu zako kufungua yale malango, kwani yatapata access yako na yatafunguka katika jina la Yesu. Yatafunguka yenyewe kwa sababu yanakusikiza wewe. Mazingira yatafanya kile ambacho umekuwa ukikisema. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo. Ninatamani kumsikia mtu mmoja akianza kuisemesha ile mifumo. Natamani kumsikia baba mmoja akisemesha ile mifumo. Natamani kumsikia mtu mmoja akisemesha vile vitu ambavyo vinahitajika kuitikia kwake. Semesha tu, huu ndio wakati wako. Ninaposema usemeshe, malaika wanafanyia kazi hichi unachokisema. Kile utakachokisema ndio kinafanyiwa kazi. Kile utakachokisema, semesha, semesha tu, semesha tu, semesha tu. Semesha, kile utakachokisema ndio kinafanyiwa kazi. Kile utakachokisema ndio kinafanyiwa.